Katika watu wanazijua Yanga sasa wamebaki watu wazima, wanaijua Yanga vizuri, wanaijua Simba vizuri. Mimi ni mmoja wao.
Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda, nimebaki peke yangu Afrika nzima.
Kwa hiyo ikitokea Yanga wanaleta nani, unaweza ukajua kwamba hawa udhaifu wao uko wapi.
Mimi najua na nawaambia kabisa kesho Simba anafungwa na Yanga, na anafungwa kweli. Na Yanga atafungwa na Simba, na sijawahi kusema ikatokea tofauti. Tarehe 3 mwezi wa 7 niliwaambia Simba siji uwanjani, kesho tutafungwa na Yanga, wakakataa. Tukafungwa kweli, mimi niliangalia na mke wangu nyumbani.
Una hizi
Unauona mpira, unauangalia Yanga, unauangalia Simba, unajua Simba atapoteza au Yanga atapoteza. Kwa hiyo tulivyokwenda Kigoma nikaambia sasa njoni.
Tunaenda wote.
Tunaenda wote sasa Kigoma.
Kweli bwana Tadeo Lwanga
hawezi kuchomoka. Hawezi kuchomoka. Wazee tukishakubali kwamba sasa pale Yanga anafungwa atafungwa tu.
Sasa wasiwasi mbona sasa
Juzi draw nimesema draw itakuwa draw.
Kwenye mechi ya ligi
hii ya Luja juzi nimesema itakuwa draw. Kuna goli moja tu wanaligombea, Simba anataka, Yanga analitaka. Matokeo yake itakuwa haijapatikana, itakuwa draw.
Sasa watu wanaweza wakawa na wasiwasi, mbona Mwanza hujaenda? Au ndo inaweza ikatokea?
Mimi nina dharura za kimaisha bwana.
Ndio maana hujaenda Mwanza.
Ndio maana sijaenda Mwanza. Mimi bwana naandika vitabu. Mimi ni mwandishi wa vitabu. Sasa hivi nataka kutoa vitabu vitatu. Mpaka mwaka huu unapo kabla ya kupinduka nataka kutoa vitabu vitatu.
Hongera.
Sasa kuandika vitabu vitatu si kazi nyepesi. Kwa hiyo mimi nikitoka nyumbani kwangu niko University of Dar es Salaam saa 2 asubuhi, natoka kule saa 2 usiku. Kwa hiyo nyumbani kwangu saa 4, nikiwahi sana saa 3. Kwa hiyo ni kazi ngumu kidogo. Kwa hiyo nimeomba radhi. Na wenzangu wapo wanatosha. Wenzangu wapo wanatosha.
Hapa hamna maono yoyote ambayo pengine inawezekana umeyaona?
Kwenye mchezo huu? Hapana. Dabi mara nyingi, dabi yote duniani haina garantii. Simba hana garantii ya kumfunga Yanga na Yanga hana garantii ya kumfunga Simba. Kwa hiyo ni 50-50. Wote wanakwenda kucheza, kitakachotokea, chochote kitakachotokea kinawezekana kutokea.
Umeiona timu yako msimu huu kwenye michuano yote ambayo imeshiriki kimataifa, lakini pia mashindano ya ndani. Wamekosa nafasi kwenye ligi kuu, nafasi yao imekuwa ndogo ya kuwa mabingwa. Lakini kama nafasi imehamia huku, unawaona na Yanga namna ambavyo umekiri mwenyewe kwamba wameimarika. Unaiona timu yako ikiwa na nafasi ya kufanya vizuri kwenye kombe la FA?
Ina nafasi kubwa. Ina nafasi kubwa. Unajua mpira, mimi sioni kama Simba ni timu mbaya. Simba ni timu nzuri. Na kama ninavyokuambia, mpira unajipanga nje na ndani. Kwa hiyo atakayejipanga vizuri nje na ndani ndio atakayeshinda tarehe 28. Na tayari Yanga walijipanga nje na ndani, wana asilimia kubwa ya kufanya nini? Ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mimi sioni Simba mbaya. Simba ni timu nzuri, kushindwa ni sehemu ya mchezo, lakini siwezi kugarantii kwamba Yanga atamfunga Simba pamoja na kwamba wanaongoza ligi. Siwezi kugarantii.
Ala?
Yanga hana garantii hiyo.
Ya kumfunga Simba.
Hana.
Au ni kwa sababu usimba wako tu unaamua kuitetea?
Hapana. Dabi ndivyo ilivyo, dabi yote duniani. Tunamuona Zamalek nani Al Ahly ni bingwa wa Afrika mara 10. Akicheza na Zamalek ni kama Simba na Yanga za Misri. Anakwenda kwa heshima na adabu. Sisi tunamfunga bingwa wa Afrika National Al Ahly. Lakini tukienda kwa Yanga lazima uende kwa heshima na adabu.
Uwe makini.
Uwe makini. Unacheza na Yanga Afrika. Katika watu ambao wanaiheshimu Yanga, mimi nawaheshimu sana Yanga Afrika. Na huwezi kuwafunga Yanga kama huwaheshimu, haiwezekani.
Lazima utie heshima.
Lazima utie heshima kwa Yanga. Yanga hata wakisema wazee kama mimi wawe 11, ikaitwa Yanga Afrika ni ngumu.
Wakakutana na kikosi kile kilichobaki.
Hiyo ndio Yanga. Na wao Yanga wanajua. Simba wakiwa watu wazima kama mimi, 11 wacheze na Yanga wale wale wale, ile timu ya Yanga. Wanajua tunaenda kucheza na Simba. Lunyasi.
Yaani haijalishi wachezaji wako namna gani.
Haijalishi, mradi ni Simba. Watu wanataka heshima.
Kweli kweli kweli, wakongwe wakongwe.
Yanga wanataka heshima, Simba wanataka heshima.
Tumalizie na mchezo wa Jumamosi. Maoni yako kiujumla ukiutazama mchezo huu?
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu na Yanga wako vizuri na Simba wako vizuri. Alafu Yanga watacheza wakiwa wamerelax kwa sababu uwezekano wa kukosa pointi 3 za kuwa bingwa katika michezo mitano ni mdogo. Na Simba vile vile kama wamejipanga vizuri, watacheza wakiwa wamerelax kwamba kombe pekee tunalotaka tuwe mabingwa ambalo tunalitetea limebaki na matumaini makubwa ni FA. Kwa hiyo kutakuwa na ushindani mkubwa. Sijui kama mnaelewa. Yanga anacheza akiwa amerelax kwamba katika pointi ninazozihitaji 3 ndani ya michezo mitano niwe bingwa wa Tanzania, ni ngumu kuzikosa katika michezo mitano, si ndio? Lakini Simba nao watarelax kwamba huku kwenye ubingwa wa nchi uwezekano wa kuwa bingwa ni mdogo, lakini uwezekano wa kuwa bingwa wa FA ni mkubwa. Kwa hiyo tunatakiwa leo tumpige huyu Yanga ili na sisi tuwe at par, yawe bingwa wa ligi, sisi tuwe bingwa wa FA.
Kwa taaluma yako ya ukocha, unadhani bato kubwa litakuwa eneo gani, au ndio ule ubora wa viungo ndio ambao ulikuwa unazungumzia?
Bato kubwa ni katikati bwana, injini ya mpira wa popote iko katikati. Walikuja hapa Etoile du Sahel, walikuja kucheza nafikiri na Yanga. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Francom, Mkameruni huyo. Hatari bwana. Sheikh, ukiujua mpira alafu ukamwangalia yule Francom, yani kila eneo la mwili wako linapata raha. Yuko katikati ya mabeki wawili, huku kuna beki wa Yanga, huku kuna beki wa Yanga. Anaita ngoma ije hapa.
Na anaichukua.
Anaweka kama imeingia kwenye sini ya shekhe, kwenye ungo wa Azam. Inateremka chini, anampapaja mtu, anaingia hivi, anatoa pasi, anaitaka tena. Basi una mpira bwana, hatari bwana. Mpira ni starehe. Sijawahi kuona starehe kama mpira.
Manula Diarra.
Manula Diarra wote wako vizuri.
Wewe ukipewa hapo unachagua nani?
Sisi kipa namchagua Manula.
Manula. Kwa sababu ni wa kwenu.
Sio kwa sababu nakwenda na uwezo.
Ana uwezo wa kumzidi Diarra.
Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimekwambia maeneo mazuri ya Yanga ni midfield na beki. Diarra anacheza kwenye beki nzuri kuliko Manula, beki ya Manula. Mimi ni mkweli, sitaki kuwa danganya danganya watu. Simba tuna matatizo ya beki. Sisi tuna fullback wazuri kuliko yoyote. Tena wazuri. Hapa katikati tuna shida. Bado hata hapa kwenye kiungo wa mkabaji kuna injuries nyingi. Kwa hiyo kuna pwaya pale. Bado tunahitaji viungo Simba kwa jinsi yoyote, kwa standard yoyote, na washambuliaji lazima.
Kwa lazima msimu ujao muingie sokoni kweli kweli.
Kama tunahitaji Simba tufanye vizuri msimu huu unaokuja, lazima tuangalie hapo.
Mzee Mwina, mimi bwana nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Bwana ni Mzee Mwina Mohamed Seif Kaduguda, Simba wa Yuda aliyebaki mwenye Afrika Mashariki na Kati na Afrika nzima, anasema hivyo. Hii ni Mkule TV. Leo tulikuwa na mzee wetu Mwina Mohamed Seif Kaduguda. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Hii ni Mkule TV, endelea kuwa karibu nasi kwa sababu habari ni haki yako.